Nakuwa naonewa, yani nitakuwa wale marafiki walikuwa wananionea. Wanakuwa wananiibia vitu, wanakuwa wananiona kwa sababu uonevu shuleni unakuwepo. Sasa nikasema hapa njia ya kujitosa mimi kutoka kwenye uonevu ambao nakuwa unaonewa na kuibiwa vitu ni kwenda kujilipua tu.
Niwe kama wao.
Nikasema tu ngoja nikajilipue. Nilikuwa darasani, watu ni wengi tu darasani, kelele zinaendelea, mimi nikafika pale nikajizima data. Sasa kama tulijizima data, nikafika sasa tu mimi nakupenda. Akaniangalia, akanipigia mahesabu, sijajua alipiga mahesabu gani kwamba sijui nimemchukuliaje, lakini mimi siku niliamua kwamba nijizime data ili nitoke wasio wananionea wananchi.
Kupandisha akakushusha.
Lakini mwisho wa siku yule akasema tu hebu toka, lakini mwisho wa siku nikaamua nitoke, nirudi.
Wakuona ni mwenzao.
Lengo ilikuwa ni kwamba nitoke chini ya ule uonevu. Sababu siku ile ambayo akajibu, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kwanza anaona kwamba hichi kitu hakiwezekana, mtu wa kawaida anaweza akafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo mtu wa kawaida amesema kufanya kitu kama hiki, lakini sababu tulipoendelea huko mbele mwenyewe ndo akaja akanitafuta. Lakini kitu ambacho kama tulijitoa kwa dhabihu iliyo hai kwa ajili ya vitu vya ovyo vya ulimwengu huu, tulijitoa kwa dhabihu hai kwa ajili ya bangi, kwenda huko kucheza miziki, kwenda kwenye madisco humo. Sasa leo hii katika Mungu na huko ambako tumeipata faida, kwa sababu vile vitu hata saa nyingine uje kwa una huyo mpenzi, mwisho wa siku ni kitu ambacho mimi ndio kilinipelekea niokoke. Nikaanza kuitafuta humu ndani kuna faida gani humu? Mimi sababu mimi kuokoka hakunihubiria mtu yoyote. Kana kujiuliza humu ndani kuna faida gani? Yaani mbona ile faida inayotajwa kwamba utakuwa nayo, utakuwa unajisikia vizuri. Sioni, mwisho wa siku unakuwa unaona tu kuna maumivu mengi ya moyo. Sasa nikasema tu hapa ninachofanya inabidi tu nikaelekea ule uelekeo mwingine, sababu kuna wimbo fulani wa Beauty nilisikiaga. Nikasema nahisi ule uelekeo unakuwa na uongea ongea, inawezekana kule ndio kuna matumaini mazuri, lakini huku katika hivi vitu unakuwa unafanya ni kweli huyu mpenzi unaye, lakini kile kinachotajwa mle ndani yako kwamba utakipata, mbona mimi sikioni? Sababu unakuwa unajaribu kwamba mbona mimi humu ndani sikioni, nakitafuta lakini sikioni. Mwisho wa siku nikasema hapana, huu mwaka 2000, sababu ile 2017 baada ya kumaliza form 4 pale 2018 nikasema huu mwaka naamini mimi nitakuwa naenda kanisani na nitakuwa napatikana sana kanisani mara nyingi. Mwisho wa siku ndo Mungu akaja kunikutaga kwenye hizo harakati ambazo nilianza nazo hiyo 2018, na mwisho wa siku nikaja kuokoka kuja hapa.
Amen.
Kwa ni kitu gani nasema Mungu hapa? Kama kule kwenye dhambi kwa shetani kabisa tulijitoa kwa dhabihu iliyo hai. Nasema tu huku Mungu naomba nisaidie sana, kwa sababu ni kitu ambacho naamini tu ya kwamba inaweza ikawa. Basi tuyasome katika kitabu cha Yoshua 17 mstari wa 14. Wala sasa tu Mungu naomba nisaidie sana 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 sana. Sababu hata tu watu wa ulimwengu huu sio kama vitu vyao vinakuwa vinaenda kwa spidi, kwa sababu wanakuwa ni vyepesi. Sikwambia mtu kama kwenye uovu kule vitu vya shetani ndio shetani, yeye anavifanya tu vinakuwa vyepesi tu vinakuwa vyepesi. Wale jamaa wanakuwa wanakujilipua, kwa sababu unaona tu jamaa amejizima data, amevaa suruali imechanika kuanzia hapa hapa juu pote hapa pamechanika. Alafu yeye hamuoni mchawi. Yaani wewe ndio unayemuona unamuona hayuko sawa, lakini yeye hamuoni mchawi kabisa kwamba ana shida na ile suruali. Kuna jamaa amevaa kwa kipenzi fulani kako hivi, kwa kipenzi fulani kako hivi mahali, alafu yuko tu mtaani anatembea na kaushi yake.
Kamechanika chanika.
Yaani yeye hamuoni tu, hamuoni mchawi yoyote kwamba kuna shida. Wewe ndio unajua kwamba kuna shida, lakini anaona ile ndio style kabisa ya maisha. Sasa kuna ni watu ambao sio kama vitu vyao kuvipromote, wanavipromote kwa sababu tu shetani anakuwa amewekaka mseleleko, anaseleleka kwenye utelezi sha. Na wao ugumu wanakutana nao kwa sababu wanakutana na klipu zako wanazitoa mtandaoni, unapinga mavazi yao, lakini wao wanarudi tena wanaenda kufanya, watafutia staili nyingine. Unasema hebu producer gonga muziki wa aina nyingine, sababu ule muziki nimeenda nao naona kama walokole wameupiga vita. Hebu nigongee muziki wa aina nyingine. Kwa ni watu ambao pia wanakuwa na jitihada za aina nyingine. Wanakuwa na jitihada za aina tofauti. Kwa hiyo hichi kimegoma, basi ngoja wakibadilishie kiki. Yaani wakibadilishie tu muondoko, yani tukipeleke kwa staili gani ambayo vijana wataanza kusuka nywele. Hizi kusuka nywele tukupeleke kwa staili gani sasa? Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wanatumia mbinu za aina tofauti tofauti. Sasa tukiangalia hivyo vyote vinakuwa vinatupa sababu. Njoo tusome kwenye hiyo Yoshua ili tuweze kuelewana vizuri hapo 14, hiyo Yoshua 17 mstari wa 14 hadi mstari wa 18.
Kitabu cha Yoshua 17 mstari wa 14 anasema, kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua
Naam. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema,
wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu
kwa nini umenipa mimi kula moja tu
na Na fungu moja kuwa urithi wangu,
Na umenipa fungu moja tu kuwa urithi wangu,
kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu,
kwa sababu mimi ni taifa kubwa la watu,
kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
Yoshua akawaambia
Yoshua akawaambia,
kwamba wewe u taifa kubwa la watu,
kama wewe ni mtu wa maombi mengi, sawa, ndio haya.
haya, kwea uende mwituni,
Hata kama wewe ni mtu wa ibada nyingi, sasa kwea sasa uende mwituni,
ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako
nenda kule misituni, milimani, ukajikatie mahali kule, maeneo yapo, nafasi kule zipo, uwezekano kule upo. Wewe nenda kajikatie nafasi kule misituni, usitake hapa huku pameshatengenezwa hapa ndio nikupatie mahali mimi nishapajenga, nimepigania, nilihatarisha maisha yangu kuwapigana nao adui, sababu ndio mtindo ambao Mungu alikuwa nao kule kipindi hicho, anapowatoa wana wa Misri kuwapeleka kule Kanaani.
katika
Ilikuwa wapi mahali ambapo hapana watu? Maeneo ambayo hayana watu nahisi yalikuwepo, lakini Mungu alikuwa anawaonyesha sehemu penye watu, kwamba pale penye watu pale sasa nyie ndio muende mkawatoe wale watu wa Kanaani pale, mkawapige, mkawamalize, nyie ndio mtaishi pale, mkamiliki vile vitu walivyo navyo. Sasa Joshua akafika pale na kikosi chake wakapiga. Wanakuja wana wa Yusufu ambao Bwana aliwapa ahadi, sasa wamezisoma na wao kama sisi tulivyozisoma. Wanaenda kumlalamikia Joshua kwamba sisi tuliandikiwa hizi ahadi, mbona wewe sababu sisi ni wengi sana kuliko nyie. Nyie ni kweli ni wadogo, lakini mlipigana mkapata hapa. Sisi ni wengi, alafu wewe umetukatia tu sisi kasehemu kadogo, sisi hatutoshi pale. Akasema hapana, nyie kule kote kule kwenye misitu ile kote kule inabidi tuende. Sasa nyie fanyeni, nendeni kule misituni, jikatieni eneo mnalotaka lile lolote, yani msikate patakapowatosha, kateni mnapopataka, ambapo panakuwa panawatosha na kuzidi, kule ndo mkatawale. Kule kuna miti, maana ile miti mkaikate, ile miti mkaisawazishe nyie pale, mkajenge nyumba, mkaweke kila kitu sawa nyie, kitahusika na nyie. Sio kama roho atawashushia lile eneo litakuwa la kwenu kwa namna za kushangaza. Litakuwa la kwenu kwa sababu nyie mlienda kufanya, nyie kuna vitu mlishughulika navyo, nyie kuna vitu mlienda kuvijenga, mkachimba msingi, mkaboresha, mkajenga kuta za ngome zenu, mkajenga na kuandaa maeneo yenu. Sio vitu ambavyo vilitokea kwa sababu walisomewa ahadi zipo. Kwa ni kitu ambacho watu Mungu anawasaidia, wanafurahi sana kuyasoma haya maneno. Yaani siku ambayo mzee aliyasoma siku ya kwanza, alinipa kufurahi sana, yaani alinipa kujiona kama mimi ndo hao wana ambao wanamnung'unikia Musa. Kwa mzee, Mungu ametuahidia tukawe vile. Anasema ndio, lakini mmeahidiwa kuwa vile. Kwenda kufika pale kwenye ile nafasi ya kuwa yule azuiaye sio kitu ambacho mnakuja mniombe mchungaji kwamba mchungaji tuonyeshe njia. Nendeni kule kule nawaonyesha kama inabidi muende. Nyie ndo mkakate hiyo misitu mnayoiona. Yaani msitu mnayoiona nyie ndo mkaikate. Msimwachie, msiniachie mimi mchungaji. Mimi mchungaji nawaonyesha kwamba kule kote kule inabidi tukakae kule. Kote mimi tayari baba tayari ameshapigana, ameshakuwa pale alipo saizi. Anapo sisi ndo tunaenda wana wa Yusufu sasa. Kwamba mzee, sisi tuliahidiwa tutakuwa kule na wewe unatuonyesha kabisa inabidi tukae kule. Kule tutafikia. Anasema nyie sasa nendeni ile misitu yote ile kote kule mkafyeke kule, mkatoe lile pori, mkajenge nyumba pale, mkajenge ngome na kuimarisha ngome zenu pale, na nyie mtakuwa taifa kubwa kama Bwana alivyoahidia. So vitu havitakuwa kwa sababu sisi tumetamani viwe. Vitu vitakuwa kwa sababu sisi sasa tutaenda kule kwenye misitu, tutaenda uhai tunaweka rehani, kwa sababu kule kwenda kuna watu tayari wanakaa kwenye ile misitu, ni watu tayari wanaimiliki. Kwa kwenda kule uhai sasa tunauweka rehani, kwamba huko kwenda na kurudi sio kitu ambacho kina garantii, lakini ina uwezekano wa kwenda afu karudi nao. Naomba tuendelee msomaji.
Mstari wa 15 anasema Yoshua akawaambia kwamba wewe u taifa kubwa la watu,
Ndio. Yoshua akawaambia, kama wewe ni taifa kubwa la watu, haya,
haya, kwea uende mwituni,
kwea uende kule mwituni
ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako
ukajikatie mahali pale kwa ajili ya nafsi yako katika nchi.
katika nchi ya Waperizi.
Unasikia, sio nchi ambayo haina watu, katika ile nchi ya Waperizi. Nchi ni ya watu, lakini nyie mwende, yani tuseme, yani tokeo tu leo Malawi wanakuja tu kujikatia kaeneo huku Mbeya, kwamba waje tu wajikatie kaeneo kuanzia huku leo ndo mpaka wa Malawi ulikuwa unaishia huko hadi Songea huku, unaenda mpaka huku mpaka Ruvuma wanachukua huku, unaenda kule wanakuwa wanaungana na Zambia. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinakuwa ni chepesi. Kwa hiyo hilo nchi ni taifa la watu Unajua hapo kuna vita zitapigwana. Unajua hapo kuna uhai unauweka rehani hapo, watu wengi wataupoteza. Kwa ni kitu ambacho kinahitaji kujilipua. Ndio.
Anasema katika nchi ya Waperizi na ya hao Warefai, ikiwa nchi hiyo nchi ya milima ya Efraim
Katika nchi ya Waperizi na hao Warefai, ikiwa nchi hiyo ya vilima ya Efraim ni nyembamba, ikiwa nchi hiyo ya Efraim ni nyembamba afu haikutoshi.
ni nyembamba, haikutoshi. Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya milima haikutoshi sisi.
Naam. Hapa tulipo sisi mchungaji, hatuwezi kuendelea kukaa hapa, tunatamani tupige hatua. Hapa tutoshi, ndio umesema vyema mchungaji, hapa tutoshi. Inabidi twende tukawe yule azuiaye kama unavyonena, tunayakubali hayo maneno kwamba ni ya kweli.
Lakini Wakanaani wote wakao katika nchi ya bondeni
Lakini Wakanaani wote wakawa katika nchi ya bondeni.
wana magari ya chuma.
Tunaanza kuona kwamba wale jamaa ukienda kule wana magereza. Yaani inawezekana ni harakati za kutaka kuwa kule uliko. Sasa ukajikuta unapotelea kwenye mikono yako, kwa sababu wao wanaanza kulalamika hapo, wanatoa sababu. Wanaanza kumpa Yoshua sababu. Ndio ni kweli tuliahidiwa sisi, inabidi twende kule. Sasa kule sisi wale jamaa wakawa katika nchi ya Kanaani, wana magari ya chuma. Wana magari ya chuma. Sisi tukiangalia na uwezo tulionao, hatujasoma. Sisi ni watu ovyo, tunafanya kazi dhaifu, tunafanya biashara dhaifu. Hatuwezi tukaenda kule, jamaa wanatisha. Endelea msomaji.
Anasema hao walio katika Bethsheani na miji yake, na hao walio katika bonde la Yezreeli pia.
Ndio. Ndio. Na wote walio katika Israeli, yaani wote ambao kwenye ule ukanda na sehemu zile, wote wana magari ya chuma wale jamaa. Yaani tukienda swala kwamba tutapigana vita, hapo vita tutashinda, sio swala ambalo ni la 100%. Sababu ni vitu hapo ukiangalia hali walionayo na hali ambayo walionayo watu ambao inabidi wakakate sehemu ya nchi walionayo, ni watu ambao wanakuwa wanatisha sana. Sasa hivyo vitu nikasema tu Mungu hapana. Kama kuna hatua yoyote ambayo nakuwa nitarajia, sio hatua ambayo itatokea kwa sababu mimi nilitamani itokee. Ni hatua ambayo itatokea kwa sababu mimi kuna vitu nilienda kufanya. Sababu unapoona sikia mzee anakuwa anaandika vitabu, sasa tu Mungu naomba nisaidie, na nahisi kwenye hicho anachokifanya ni moja kati ya ngazi anaotamani kwenda huyo kuwa huyo azoea. Saa nyingine inakuwa tu ni kuiga, saa nyingine ndio unakuwa unafanya fanya hata anapokuwa anavyofanya na yeye. Sababu saa nyingine njia rahisi sasa ya kuweza vitu fulani inakuwa sasa ni kukopi na kupaste. Yaani unachukua tu hiki unakihamishia kwamba na wewe ulifanya na hiki na wewe ulifanya. Mwisho wa siku vile vitu vinakuwa kuendelea kukupa imani na uzoefu. Sababu saa nyingine tu inakuwa tu ni kuangalia kwamba huyu alienda pale, kusema ngoja na mimi nitafute nafasi niende kwenye yale mazingira, niende nikakutane na wale, niende nikakutane na wale, nikaongee na wale. Unatafuta nawe njia ya kutaka na kufanya kile kitu ambacho tayari mtu mwingine ameshakifanya. Sasa unaona sasa mzee yeye anakuambia kwamba inabidi atokee huyo asi azuiaye. Lakini yeye ukiangalia huku nyuma bado anakuambia niko naandika kitabu, niko naandika kitu fulani, naandika kitu fulani. Sababu ukiangalia mzee vya kuandika, ameandika vingi sana. Vya kuandika. Yaani kwa sababu leo mzee tu kama mzee alivyo leo itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata Waswahili wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja. Unapoongea Roma ni mji fulani hivi ambao umejengwa kwa ustadi mkubwa sana. Ni mji tu fulani mkubwa sana. Sasa ngome ile Roma haikujengwa kwa siku moja. Ilikuwa leo ukienda unaweza ukataka kwamba leo Tanzania na yenyewe ingekuwa hivi. Sasa wale hapo kesho ikifika Tanzania mwezi mkawa vile. Kwa sababu kuna mchakato wa miaka mingi inabidi upite hapa katikati ili na nyinyi mkawe vile. Sasa ni kitu leo mzee tunamuona yuko mbali, mama yuko mbali. Kile kitu kule walipo hakiwezi kutokea kwa sababu sisi tumeona wako mbali na tunatamani tuwe vile. Kitatokea kwa process. Yaani kwa mchakato ile step by step, mzee wanasema ni hatua kwa hatua, yani unafanya nini na kupeleka wapi, unafanya nini na kupeleka wapi. Kwa sababu haiwezi kutokea, itakuwa ni muujiza ule wa Mungu sasa wa mbinguni. Leo nijikute, yaani ujikute tu mara mwisho siku uko juu ya bati huko. Wewe lazima utaona kama kuna miujiza hapo imefanyika. Sababu ili kufika juu ya bati huko lazima uweke ngazi ambayo ulikuwa unaenda hatua kwa hatua, yani ili kupanda juu huwezi kaenda juu kwa sababu yaani umepaa juu kwa shu, kama ile kwenye uchawi utakuwa unaona kwa uchawi unapotea. Shu ametokea tu kwa shu anapotea ya Kinigeria hiyo. Shu yuko juu ya bati tu, shu amepotelea kwenye kona. Sio ile hatua kwa hatua. Kama mtu fulani amefika eneo fulani, basi alienda kwa kufanya kitu kimoja kwa kimoja. Unaona kufanya kitu moja mbili, moja mbili, moja mbili, vile vitu vinakuwa vinatengeneza ngazi ya kwamba leo unafanya hiki, leo unafanya hiki, unafanya hiki, umeandika kitabu hapa, umeimba kawimbo hapa, umeongea na huyu, umetoa clip hapa, umefanya hiki, umekutana na hao, umeenda umeomba maombi hayo, umejitahidi, umefunga hivi, vyote vile ujumla vyote Ndio kutokeza ubaba aliyepo leo. Sababu baba aliyeko leo anakuwa anasikilizwa ni kwa sababu nyuma anakuwa ana msururu wa vitu ambavyo tayari ameshavifanya. Kwa sababu tu ukiangalia, yaani sababu mzee watu kumfahamu wanamfahamu kwa aina tofauti tofauti. Kuna watu mzee wanamfahamu kama ni mwimbaji, kuna watu wanamfahamu mzee kama mwandishi wa vitabu. Kuna mtu akiangalia vile vitabu vyake kwamba huwa anaimba. Kwa hiyo siku anakuja nashangaa, lakini kuna wengine wanamfahamu mzee kwenye vitabu, wanamfahamu mzee kwenye kuimba, wanamfahamu mzee kwenye kutoa hizo clip za mitandaoni, wanamfahamu mzee kwenye maeneo mengi tofauti tofauti ambayo amewahi kufanya. Kwa hiyo mwisho siku vile ndio kumtengenezea msingi wa kuwepo pale. Sababu hata kuwepo juu, kitu kikifika juu kama hakina msingi imara chini hakiwezi kikaendelea kukaa pale juu. Yaani kitu kikifika juu, hata ng'ombe leo umchukue umpeleke hivi juu ya mti, hawezi akaendelea kukaa pale juu ya mti. Kama anajishikilia akae tu vile vile, asipige hatua yoyote. Yaani pale pale akae, yaani asitetemeke, asifanye hatua nyingine yoyote. Lakini kama alifika pale kwa mchakato, lazima atakuwa ametengeneza mazingira ya msingi. Kama alifika pale kwa mchakato, atakuwa alitengeneza mazingira ya msingi wa kuwepo yeye kuendelea kuishi pale kwenye yale maeneo. Kwa vile vitu vingi tunavyokuwa tunavifanya huko chini, vile ndio tunatutengenezea msingi wa sisi kwenda kustahimili kuwepo pale juu. Naomba tumalizie hapo. Mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema, kisha Yoshua akanena na nyumba ya Yusufu,
Ndio. Kisha Yoshua akanena na nyumba ya Yusufu,
maana ni Efraim na Manase,
maana ile nyumba ya Yusufu ni watoto wake walikuwa wanaitwa Efraim na Manase.
akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu,
Akawaambia, najua kwamba wewe u taifa kubwa na watu wengi, mtu anayetamani kuwa ni mtu mzito sana,
nawe una uwezo mwingi,
nawe najua una uwezo mwingi.
utapata kura moja tu,
Ukienda kufanya, hata kama wanatisha una magari ya chuma, ukienda kufanya hautapata kula moja tu,
lakini hiyo nchi ya vilima
lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako.
itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu,
Na ijapokuwa ile nchi ni mwitu alafu ni ya watu, wewe sio roho atashusha au mimi nitakuja kukusaidia.
wewe utaukata.
Wewe mwenyewe utaenda, sio kama mchungaji aje kusaidia kupigisha hatua. Mchungaji atakuja kupigisha hatua, mchungaji atakupa maelekezo kwamba ile nchi ya vilima vilima ile na misituni mule, nenda kajikatie eneo unalotaka mule. Alafu sio mimi nakuja nikusaidie kukata, utakata mwenyewe. Yaani utaenda utakata mwenyewe na usitegemee kuna mtu aje kusaidia mwingine. Sababu hapa hasemi kwamba natumwa na wanajeshi wangu waje kusaidia kukata. Anasema na wewe utaikata hiyo nchi na misitu misitu hiyo utasawazisha mwenyewe. Naam.
Anasema, lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako,
Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako.
maana ijapokuwa ni mwitu, wewe utaukata, na matokeo yake yatakuwa ni yako.
Ndio. Naam. Na baada ya kuyakata sasa ile misitu misitu kuikata, yale matokeo yako utakayoyapata, ile hatua utakayokuwa nayo itakuwa ni hatua yako, sababu pale kwenye hatua utakayokuwa umeifikia, hata tayo tena kama ni mchungaji, ni wewe utakuwa unamuonyesha kwamba nimefika hapa kwa sababu ya mchungaji aliniwezesha, alinionyesha njia. Lakini atakayetajwa kwenye ile nafasi hatakuwa tena mchungaji kama mchungaji ndio kwenye ile hatua. Ni wewe utakayetajwa kama ni Adonai yuko kwenye ile hatua, kama ni mtu fulani yuko kwenye ile hatua. Yaani kwamba atakuwa anatajwa jina lako kama yule aliko kwenye hatua ni Eliudi, alifika pale kwa mchakato 1 2 3. Sababu fika kwenye ile hatua sasa watu ilikuthibitisha kwamba ni wewe kweli ulipanda, watarudi nyuma, kwa sababu ndio ile issue ya Makonda na Gwajima. Sababu Makonda akapewa nafasi na Magufuli, amewekwa pale kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kama sijakosea. Wakaanza kurudi nyuma kutafuta background sasa kwamba huyu mtu amefika hapa, amefikaje fikeje? Wakaanza kurudi kuangalia vyeti vya shuleni kwamba alisomeje, mwisho wa siku sijui ni vya ukweli, ni vya uongo, vile vya Poba Shite ambao au.